Watanzania, TFF ipo na si ya maneno tena, na si maneno. TFF si ya maneno. Tanganyika Freedom Fighters. Sikiliza, kabla ya mwezi wa nne, hatufiki mwezi wa nne bila taharuki. Hatuna msamaha na polisi tena, kwa sababu Watanzania wamezoea ni maneno kwamba hawa Watanzania kuongea kuongea sawa, of course siku zote watu huona kama ni maneno, lakini tuseme hivi, tumeamua. Watanzania sikiza, Watanganyika sikizeni, tumeamua adui wetu mkubwa ni polisi. Polisi ndiye adui wetu mkubwa. Nyewe wake za polisi, andaa mume wako kuwa wewe jiandae kuwa mjane. Wewe mke wa polisi, andaa mtoto wako kuwa yatima. Hata wewe mke wa polisi jiandae kufa. Wewe polisi jiandae kufa. Vitoto vyenu vya polisi tunataka tuvifanye viwe yatima, wajue uchungu wa kuwa yatima. TFF ndio habari ya mjini. Kamanda, kamanda. TFF, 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 Tanganyika Freedom Fighters. Tunakuja. Tunakuja.
Watanganyika, Watanganyika, mulirogwa na nani? Mulirogwa na nani? Mimi nataka kuambia Watanganyika, kuna baadhi ya Watanganyika ambao mimi huwa ninashindwa walirogwa na nani. Ninaposema Watanganyika mmerogwa na nani, sijamaanisha Watanganyika wote wamerogwa, ila kuna baadhi ya Watanganyika ambao ni kama akili hawana, hawa hawatumii akili ama walirogwa na wakarogeka. Hebu sikiliza mtu kama huyu.
Sisi ndio Tanzania Freedom Fighter. Hapa tunaanza na madiwani, wabunge, wenye viti, tunamalizia na UVCCM. Lazima tuwafanye kitu kibaya mpaka wajiuzulu, mpaka wajiuzulu. Shit. Freedom Fighter, Tanzania Freedom Fighter, TFF, TFF nyinyi. Ila Trump na kundi lako mnanichekesha. Yaani mimi nikikaaga na wasikiliza nacheka. Nyinyi ndio eti mnategemea eti nyinyi Tanzania Freedom Fighter. Nyinyi ndio mnapigania uhuru wa Tanzania kweli nyinyi? Hamjui kwamba aliyepigania uhuru wa Tanzania hapa alikuwa ni Nyerere? Sasa nyinyi mnasema mnapigania uhuru wa Tanzania. Uhuru wa Tanzania upi? Si mueleze sasa. Au hivi mna shida gani? Mnatengeza taharuki. Eti sisi ni Tanzania Freedom Fighter, TFF. Tutahakikisha mpaka Mlilo anatutaja, anatujua. Aje wataje nyinyi manyumbu nyinyi. Watu washinde kuhangaika na mambo ya msingi, aje hangaike kuwataja nyinyi, awataje nyinyi kwa faida ipi? Mna nini cha kutisha sana nyinyi? Yaani mipango yenu yote mnaopanga yote ishafeli. Mnafaulu wapi? Wapi? Yaani nyinyi nawaonea huruma nyinyi. Kama mnajiaminisha, kama mnajua kama nyinyi ni Tanzania Freedom Fighter na mnajimudu, mmeshajipanga, si mjitokeze hadharani? So mnaandamania tu mitandaoni humu, mnaandamania humu. Oh, tumeanza Tanzania Freedom Fighter. Hamna lolote wala chochote wala ng'ang'ang'a, hamna. Ni makelele tu. Tanzania.
Kwanza nimeanza nikikuwekea video ambayo kuna mtu anasema TFF iko, usifanye chochote, urasimishe usirasimishe, lakini TFF iko. Lakini ukiangalia hii gunia ambayo nimekuwekea kwa mara ya pili, ameonekana mara nyingi akipinga TFF. Kuna watu wengine wanaweza wakasema, Amanya una incite TFF, which means una incite uhalifu. Nisikilize niwaambie, mimi kile ambacho ninasimamia ni haki. Maana Watanganyika wamefinyiliwa, haki wamenyang'anywa, kuuawa wameuawa. So hatuwezi tukanyamaza tusizungumze, ili hali tunaona mahali ukweli upo, ni lazima tuzungumze ukweli. Ndio maana ninasikia kama ninasikwa na kichaa, nasikia vibaya Ninapoona Mtanganyika ambaye anakaa kama hii gunia, ambaye akiona kuna watu wamejisatiti, wamejiweka pamoja ili waweze kuwatetea Watanganyika, yeye yuko anapinga kila wakati. Hata kama umelipwa, jaribu kufikiria, jaribu kuangalia huku nyuma kilichofanyika. Watanganyika wakauawa kama nzi. Ni kwa sababu wewe hukuuawa ama ndugu yako ama mtu wa familia yako hakuuawa, ndio maana wewe sasa ulichagua kuwa chawa wa Mama Samia, kufanya chochote kile ambacho anakuagiza. Hata kuna uwezekano magunia mengine kama haya hachalipwa na Mama Samia, hachaambiwa aweze kukanyagiria na kutusi wanaharakati, lakini anafanya hivyo kujipendekeza ili akaonekana angalau hata yeye kama anaweza akasifiwa na Mama Samia ama na watu kama Mafwele. Lakini nataka niwaambie ukweli. Nimeanza nikiwauliza we Tanzania, mumerogwa na nani? Kwa sababu kile ambacho kinaendelea sasa hivi, hali imekuwa ngumu na mambo yamechemuka. Unajua kuna video nakuletea hapo baadaye, na by the way, kama kuna watu ambao wanafaa kuwa viongozi wa Tanzania, wako watu wenye maono, watu wenye wanafikiria kitu, wanasema hapana, hiki kitu kinaweza kikawa hivi, hapa kutaweza kuwa na shida, na inakuwa ni hivyo. Maana sasa hivi TFF imetokea, unaweza ukazungumza tu hivyo ukaona ni kama ni kitu tu ambacho kimekuja na mpito tu na kitaisha. Jaribu kuangalia kwa historia, nchi kama Somalia, watu kama wenye walikuwa na Al-Qaeda, uulize makundi kama hayo ya uwazi yalitokea wapi? Na ndio maana nawaambia Tanzania sasa hivi mahali mumefika, munaenda kuwa na Al-Qaeda kali, munaenda kuwa na kikosi cha Al-Shabaab katika nchi yenu. Na si eti ni kwa sababu wameamua tu eti sasa wacha sasa sisi tuwe watu wabaya kwa nchi yetu, lakini tusimamie haki ya Watanganyika wengine. Jaribu kuangalia tu from the look of things, uliza Al-Shabaab ilianza vipi, Al-Qaeda ilianza vipi, njia kama hiyo vile TFF imeanza. Ndio sasa Al-Shabaab itakaa mahali iangalie, waseme tunaweza tukafanya vipi tukaingia Tanzania, wakafund TFF, watu wakawa wametafutwa kutoka hapo Tanzania, wale watu ambao wanasikia huzuni kwa sababu ya yale mauaji ambayo yalifanyika, wachukuliwe mahali wapewe mafunzo. Wakisapewa mafunzo, they will be back, watakuja. Wakija back, watakuja wakiwa kikosi kisima na wakiwa wamejiandaa. My brothers, na kuambia ile moto itakayowaka katika nchi yenu mtashangaa. Kuna watu wengine wanaona kama tunazungumza tu inaisha, lakini iko siku mtakuja kujua na kuamini kweli Amanya alikuwa hapa, Amanya alizungumza, na kuna baadhi ya watu wengine ambao wamezungumza, na kile ambacho walikizungumza kitakuwa a reality, ukweli, na hizo siku kuna watu watakuwa wanaumia. Mimi nawaambia ukweli, nchi ni ya wananchi, nchi sio ya mtu mmoja. Tusiachie mtu mmoja nchi akaharibu akakanyaga na miguu ya nyuma, alafu baadaye tukaanza kulia. Hali imekuwa mbaya, tumeunda kikosi cha mauaji katika nchi yetu. Kama wewe ni Mtanzania uko hapo unaangalia, mnafaa kuwa makini sana, na kama kweli kabla vitu wasijaharibika, mnafaa kuinua sauti, pigia Mama Samia tarumbeta aondoke, Awaachie nchi yenu ikiwa salama, kabla nchi yenu ichaingililiwa na watu kama Al-Qaeda, watu kama Al-Shabaab, watu kama wa M23, vikosi kama hizo, na hii nchi itaisha. Hii nchi itakuwa kama Somalia. Anyway, mi nimezungumza na si mimi wa kwanza, watu wamezungumza. Iko siku mtakuja kuamini hiki ambacho unachokiona sasa hivi kinafanyika sio kitu kidogo hivi hivi vile watu wengine mnakichukulia. It is something which is big. But anyway, ninachowaombea ni mufunguliwe macho na akili muweze kuona ni nini kinaendelea. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel na mubarikiwe. Tuendelee kuombea nchi ya Tanzania ipate amani yenye inaletwa na haki ya kudumu. Mbarikiwe.